Gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, vipi hii?
Mm?
Vipi hii?
Ni moto. Ni moto, moto motoni. Mambo ni moto, mambo ni burudani. Asikwambie mtu bia tamu.
E bwana, kuna video hapa bwana imeweza kuonekana kwenye mitandao ya kijamii ikisambaa sana, ambayo inamuonyesha Zuchu akiwa anashikwa shikwa shingo, huku anaonekana akiwa katika hisia kali.
Sawa. Mtoto analainika, amelainika. Mtoto.
Anaonekana akiwa katika hisia kali, ananyonya mkono.
Unajua zile ma feeling nini, si unajua?
Ma feeling kama yote.
After there mtoto kama mtoto anashika hivyo analainika hivyo, kalegea nini mtoto yani akaelewa.
Alafu watu sasa wetu wanasemaje? Eti inavyoonekana kachoka, kwamba eti katoka kufanya tendo.
Nani? Kwa anapozo. Aise, hatari sana.
Anamwagiwa maji.
Aise, Zuchu bana sasa hivi naona ameamua sana. Mwanzoni tulikuwa tunajua ni kiki ya mahaba ndindindi, sasa hivi sasa mahaba yameshakwisha na ngoma yake ameshatoa au hajatoa video ya nani ile ngoma yake aliyotoa ishatoka na video.
Sasa Yani
Sasa nini hapa anachotafuta?
kila yani hapo ni maisha yake sasa halisia.
Kwa sasa hivi maisha yake halisi. Watu wanasema kama mimi Zuchu nilikuwa nampenda, alikuwa sio mtu wa kiki, ashaanza kunikela. Kumbukeni mlikuwa mnampenda 2020, 2021, 2022 hii.
This is 2022. Wanasema 2022.
Maisha yameshabadilika. Yale maisha achaneni nayo. Yale mwaka 2022 mtakuja na utaratibu mpya kabisa maisha. Kwa hiyo huyo mnayemwona ndo Zuchu, kwa sababu ni mwanamke pia ana hisia, inatakiwa apate mwanaume.
Lazima una maisha yake.
Lazima awe na mwanaume. Kwa na mwanaume sometimes mastaa kuonyesha penzi ni kawaida. Kama unavyoposti mpenzi wako status sisi nini nimekumisi baby, na yeye anamposti mpenzi wake. Yuko proud na mpenzi wake. Ndio maana anafanya hivyo. Mwacheni, msimseme vibaya mtoto wa watu.
Sasa bwana, kuna video hapo imeweza kutokea. Hebu tuiangalie hapo.
Shughuli kwisha yangu habari. Unanipenda mimi, unanitaka. Shughuli kwisha yangu habari. Unanipenda mimi, unanitaka. Shughuli kwisha yangu habari. Unanipenda mimi, unanitaka.
Bwana, watu wanasema eti huyu ni Diamond. Sasa mimi nikajaribu kufuatilia. Unaona hizi mikono hizi ambazo zina mshikashika? Alinyosha kidogo, kuna katatu fulani hivi.
Tattoo.
Lakini sasa nikaenda kuangalia zile mikono za Diamond, hadi humu kwenye kiganja humu hivi, juu ya kiganja.
Kuna ile simba ile tattoo.
Kuna nyingine ipo ya Simba, alafu na nyingine imeandikwa Sandra. Sawa, huku kabisa kwenye juu ya kiganja.
Okay.
Sasa nikawa natafuta huu mkono, mbona hapa juu pako hapana kitu?
Hakuna kitu.
Unaona, lakini sasa watu wanadai eti ni yani juu ya kiganja kuna maandishi.
Kwani mikono yote ya Diamond iko hivyo?
Mkono mwingine ipo Sandra.
Sawa.
Mkono mwingine kuna tattoo, sasa sijui ni tattoo ya nini, ila juu ya kiganja kuna tattoo pia.
Sawa.
Sasa lakini nikawa najaribu hapa kuangalia. Nikisema nani huyu?
Okay.
Sasa watu wanasema eti vidole, wanaangalia vidole.
Wanaangalia tu vidole kwa sababu hivi vidole pia ndo vinafanania na kipindi kile.
Ni Diamond.
Au ni likadomomo.
Nikadomoa mwana tattoo mkononi.
Ah, kweli tena tu imetuziba. Nani sasa? Lakini huo wimbo unaosikiliza ni wa Mondi? Wimbo mpya huo.
Wamondi mpya haujatoka ni.
Haujatoka. Wimbo ni mkali sana, nimesikia mpaka sema kwamba hii ngoma ya makini, hii ngoma makini sana.
Kwa sababu hapa hivi, sawa, kwa sababu hapa hivi kwenye huu mkono wa Diamond.
Okay.
Unaona? Unaona huu mkono huu mkono huu. Unaziona hizi tattoo ziko juu.
Yeah, huyo li simba lile.
Hii ni Simba.
Si ndio yaga kuna simba hivi hapa.
Alafu hii unaona kuna Sandra.
Kuna Sandra. Kwa mkono wa kushoto kama ingekuwa hivyo tunge
Manake zote
zina tattoo.
zina tattoo.
Okay.
Unaona? Sasa nikafikiria nikasema sasa sielewi.
Au ni ya zamani kabla ya kuchora tattoo. Ila tattoo hiyo ya simba ikaichora 2020. Kwa hiyo 2020 hamna, hizi ni mpya hizo.
So tusome ya tattoo hii.
Li simba hilo ya. Kwa, au alionekani vizuri.
Sasa
Au alionekani vizuri akisoge akinani.
akifanyaje?
Yaani hivyo akiwa anashikashika nini kwa sababu Kwa sio yeye.
Hamna. Labda lakini waje wanasema ni yeye. Waje wanasema ni yeye. Kama huyu hapa Faraja News anasema kwamba mikono na vidole ni vya Diamond hivyo.
Huyu hapa akaja akasema kwamba sio Mondi bwana, kwa sababu kwamba nyie Simba anatoka na huyo mtoto walai vile jamani, vidole si vyake hivyo. Kwa sababu kwamba kamechoka maskini. Sasa kwamba hivi mnajua hata penzi hupungua na huisha.
Okay.
Hivi hujua hata penzi hupungua na huisha, wana maana gani?
Sawa.
Kwa sababu
Kwamba asivyo anaweza kawaka afu mwisho wa siku akaja akapungua na akaisha.
kwamba wacha achezewe kama wengine.
Kwa watu wanaamini ni Simba. Yaani watu wanaamini, yaani watu hizo comment za watu wanaamini ni Mwamba, ni Mondi mwenyewe, Bin Laden.
Huyu hapa akaja akasema wacha basi, kwani wewe mpaka leo umepita na mmoja tu? Kwa sababu kwamba kweli halafu anajaribia mziki, halafu akifanya vizuri mimi naumia jamani. Kwamba kweli halafu anajaribia mziki, alikuwa akifanya vizuri, mimi naumia jamani.
Zuchu huyo.
Sasa kwani jamani akifanya mziki vizuri akiwa na mahusiano yanamharibia mziki?
Na mahusiano kwani yanamharibiaje sasa?
Wewe endelee kumshabikia kwenye mziki.
Management yake ipo, haijafeli.
Alafu pia hapa hivi iko hivi. Kama ulikuwa ni shabiki wa Zuchu kwenye mziki, endelea kwa kwenye upande huo.
Endelea kwenye muziki. Lakini mambo ya mahusiano watakuja wengine pia ambao watatengeneza paka Zuchu na nani nani, kuna zile page za kutengeneza kama mfano Zuchu na miaka labda anaitwa hata Rashidi, kutakuwa na Zuchu underscore Rashidi wapenzi.
Achana nayo.
Watajitokeza ambao watashabikia penzi lao. Kwa hiyo Zuchu bana mwacheni na maisha yake na mpenzi wake. Kwa hiyo kama sio Mondi mwacheni tu pia.
Huyu hapa anasema kwamba Diamond akimchezea dada Zuhura wa Tanzania visiwani wanakotoa kishipa. Mwingine sasa kwamba nyimbo ya nani hii? Huyu hapa akaja akasema kwamba usikie sauti ni ya Zuchu hapo. Sasa kwamba hiyo video si hivyo vidole si vya Diamond jamani, Mondi hana vidole vingine hivyo. Kwamba hivyo vidole si vya Diamond, Mondi hana vidole vya hivyo. Nakataa. Kwa sababu kwamba mbona kama vidole sio vya Diamond au macho yangu jamani nini? Huyu hapa akaja akasema hamna, sio hivyo jamani. Kwa sababu kwamba ndo hivyo. Sasa kwamba warosema kiki haya mambo ndo hayo sasa, mahaba bado yanaendelea. Kwa sababu kwamba huyo dogo anatumika vibaya sana.
Okay. Lakini Zuchu hata kama sio Diamond, kwa sababu kulingana na ushahidi ambao tumeona matatu vitu kama vile sio Diamond. Lakini Mwamba anafanana vidole na Diamond. Kwa hiyo Zuchu yeye mwenyewe anakuwa anafurahia sana kuposti vile vidole vya ambavyo vinaonekana Diamond. Maana yake inaonekana yani yeye mwenyewe anapenda attention ya kwamba anatoka na Mondi. Au unasemaje?
Of course, of course.
Kwa sababu kama anatumia vidole ya kwamba mimi natoka na Mondi, kwa sababu kuwa anaposti vidole vile kuonyesha onyesha, mara ya kwanza kaposti vidole tena tena Diamond Diamond.
Yeye anapenda attention hiyo. Alafu watu bado wanasema ni Diamond, Diamond. Kwa nini wewe kama hutaki hiyo skendo, kwa nini usiposti mtu yote?
Kwa nini? Kwa nini akajulikana kwamba ni mtu?
Au kaacha?
Kwa nini au kwa nini usiposti hata mkono tu kwamba hapa mkono mzima ule tujue kwamba hata tu, kwa sababu kwenye mkono tutajua kwamba hizi tattoo Diamond aganaga tattoo za hivi. Diamond tattoo za hivi. Kwa hiyo tunajua kwamba sio yeye Diamond. Kwa hiyo yeye kuposti yale makucha yale anaendelea ya kabisa, kwa sababu anaendelea kutuaminisha kwamba yeye mwenyewe anapenda kiki ya kutoka na bosi.
Anamvunjia heshima bosi wake au wanasema?
Yaani yeye mwenyewe anapenda ile siku kwamba siku inatoka na Mondi. Yaani ile kitu kwake inakuwa ni kama vile sifa fulani hivi. Inabidi aache bana. Zuchu punguza hizo mambo, sio poa. Kuonyesha kwamba unatoka na bosi kumbe wapi? Unaposti vidole vya nini? Kama unajua kwamba mimi sitoki na bosi, alafu vidole vya nini kila siku? Si ndio ile kina Hamisa hivyo anza kuwa anaposti ma track suti amevaa ya Mondi ili huku Zari ajisikie vibaya. Amevaa nguo za Mondi, sema si nini nini. Yaani unalazimisha tu kwamba inaonekane, yani tetesi ni kwamba anatoka na Mondi. Sasa watajuaje? Mambo yakawa ndio wanafanya hivyo.